Organization ambayo iko based Lamu Island, na hasa hasa ningependa kuchukua fursa hii kuwashukuru CICC na Lamu Youth Alliance kutupatia chakula ili tuweze kujisaidia wakati huu wa corona, kwa sababu wakati huu wa corona kuna ni changamoto mingi sana sisi kama mayouth tunazipata. Unakuta mayouth wako stranded, hatujui tuende wapi, tuanze wapi, tuende wapi. Shughuli zetu ambazo tulikuwa tunajishughulisha na mambo ya fishing, zile shughuli za hotels tulikuwa tunafanya, hotels zimefungwa, vijana tunashindwa tuende wapi. Na sana sana tunajaribu kukaa na fellow youth kwamba tusiingilie hizi makundi haramu na makundi ambayo yangeweza kufanya uhalifu katika Lamu County. Lakini sana sana wakati huu tunashukuru CICC na Lamu Youth Alliance kwa sababu wamechukua hii initiative ya kuwasaidia mayouth ili wasiweze kuingilia makundi haramu, na hii wazidi kufanya time to time, kwa sababu kwa wakati huu mgumu wa corona, ili mayouth waweze kujinasua na majanga hatari na makundi haramu ambayo wanaweza kujiunga nayo. Na pia vile vile tumepewa mafunzo hapa kwamba to keep social distance na corona iko, na vijana wazidi kujiepusha na mihadarati na wazidi kujiepusha na mambo hii corona, watake zile precaution ambazo tumepewa na health organization ili tuweze kuepuka na maradhi haya ya corona. Thank you very much na Mungu awabariki.
Okay, thank you very much. Kwa majina kamili ninaitwa Yasir Omar Mbarak, nafanya shirika la Lamu Youth Alliance, shirika ambalo kwamba lina empower na kuwawezesha vijana kutokamana na yale majanga ambayo kwamba wanaweza kukumbana nayo, mambo kwamba ya drugs, mambo ya kujiingiza na makundi ya haramu ya vile Al-Shabaab na ya vipanga. Kwa mnajili hivyo tunaweza kuwashukuru shirika la CICC, Coast Interfaith Council of Clerics, kwa kuweza kuwasaidia na kuwawezesha vijana ambao kwamba hawana uwezo wakati huu mgumu wa corona. Vijana ambao kwamba walikuwa wana uwezo wa kwenda kufanya fishing wakati wa usiku ama wakati wengine, lakini kwa ajili ya zile directives za serikali ambao wameweka za curfew, watu hawawezi kwenda baharini, hakuna usafiri wa kwenda Mombasa, Malindi, Kilifi. Kuna biashara, ekonomi nyingi ambapo kwamba walikuwa wakifanya vijana wameweza kufungika. Pia tungependa kuwashukuru Lamu Youth Alliance pia kwa kuleta pamoja vijana kama hawa kuelewa zile precautions na directive kwamba serikali wamewapatia za kuweza kuosha mikono mara kwa mara, za kuvaa mask na kuweka ile social distance. Pia vijana kama hawa wameweza kuelezewa zile kasumba ambapo kwamba ni sana za sambazwa na wale ambao kwamba wana itikadi kali na wana itikadi potofu ambazo kwamba zinaelezea kuwa kufungwa kwa misikiti ama kufungwa kwa nyumba za maibada zinaweza kuleta athari ambayo kwamba watu wengi wale ambao kwamba makundi ya haramu wanatumia jinamizi hilo ili kuleta zile misinterpretation na narratives mbaya kwa vijana ambao kwamba wanaweza kuwa na hamasa na kutokuwa na amani kutokana na dini tofauti tofauti. Kwa haya machache, ningependa kuwasihi vijana wenzangu tuwe na ustahimilivu na tuwe na amani mpaka mambo yatakapokurudi kuwa normal, na tusijiingize na makundi ambayo kwamba yataweza kutuharibia usalama wetu na amani, kama tulivyokuwa tukiishi zamani, dini tofauti tuzikiishi salama, makabila tukiishi salama bila ya chuki na uhasama. Kwa hivyo napenda kuwasihi wenzangu tuwe na amani mpaka pale serikali itakapotupatia mwelekeo zaidi. Wa shukrani.